Rudi kwenye timu yako kwenye ngao ya hisani, umefanya ulioyafanya. Majuzi kwenye kimataifa umemtandika mtu goli 3. Tathmini ya timu yako unaionaje na safari yako unaitazamaje?
Umeita timu, sema timu yenye wachezaji bora,
Sawa.
lakini pia ukiacha wachezaji bora ni wachezaji ambao vichwa vyao ni rahisi kupokea maelekezo. Lakini timu iliyokwenda iliyochukua kikundi cha watu, lakini timu yenye muunganiko, yenye uti wa mgongo. Yanga itaendelea kusumbua. Tukiwaambia hawa wenzetu Yanga atasumbua sana hivi karibuni, ataendelea kusumbua kwenye sehemu hiyo. Hauwezi ukawa na Mudathir Duke Abuya na mwenzake Baka na Dickson Job, alafu hiyo timu ukaenda kusumbuka, alafu golini una Diarra. Hiyo sehemu ya kwanza ya kuanzia. Hawa watu hawajafanya vibaya, hawajamaliza vibaya. Leo unaenda kuwaletea watu wachache kabisa, watu wataendelea kusumbua. Hii ni timu bora yenye wachezaji bora ambaye itaendelea kufanya vizuri. Kwanza tumpongeze mwalimu. Kwanza tumpongeze mwalimu. Lakini pia hii ndio tunasema tuwaachie walimu wafanye kazi zao. Wenye taaluma ukiwaamini watakuthibitishia makosa yenu kuanzia timu vilabu vyenu na timu yenu ya taifa. Tukiwaacha wenye taaluma utapata ushuhuda kuwa sisi kwa nini tunakosa timu ya taifa. Ukisikiliza kila siku kilio ya kuwa wachezaji wa timu ya taifa hatuna, sijui position hazipo, sababu kubwa ni vilabu na walimu tunaowaleta. Leo huyu mwalimu amekuja kutuletea kitu tofauti kabisa kwa Azizi Andabwile, lakini ukiwatafuta watu waliomjua Azizi Andabwile wanasikitika kwa nini Azizi hachezi. Na kipindi wasikitika watathibitisha, wengine waliomjua vizuri watasema majeruhi yanamwandamaga, ndio maana anapoteza position, anapoteza kuweza kucheza katika klabu yake. Lakini Azizi ni mchezaji ni daraja A katika viungo wa Tanzania, daraja A Azizi Andabwile yumo, alikuwemo. Azizi yuko Singida, huyu Yusufu hachezi. Azizi anacheza namba 6, Yusufu Kagoma hachezi. Baada ya kupata manufaa Yusufu akawa anacheza namba 8, Azizi anacheza namba 6. Azizi majeraha alivyomwandama ndipo Yusufu aliporudi kucheza kiungo wa chini. Azizi umbile lake ni kubwa, asipofanya vizuri majeraha ni rahisi kumwingia, asipofanya mazoezi vizuri ndicho hicho kinachomwekaga nje. Lakini akijiamini na akafanya mazoezi vizuri, akipata wataalamu vizuri, Azizi ni kiungo bora kabisa. Sasa alipata wataalamu wazuri akafanya mazoezi, lakini mbele alikuwepo Khalid Aucho, ila uaminifu walimu naye wana sehemu yao. Wakishakuamini kwa 100%, kumwamini mtu wa pili ni 35% anambakishia mpaka huyu apate dharura. Lakini wangekuwa wanafanya rotation kwa bwana, leo anacheza Alidi mechi 3, anacheza Azizi mechi 3, hawa watu wangekuwa wanatunza viwango vyao na tungekuwa na wachezaji bora. Lakini huyu amekuja ameondoka Khalid Aucho. Nilimsikiliza kwenye mahojiano yake na Simba, alisema ameondoka Khalid Aucho, lakini ni like na Azizi Andabwile, akawataja wachezaji. Nikashangaa siku ile kwa nini anamtaja Azizi Andabwile, lakini alivyokuja kwenye lineup yake amemweka kwenye kikosi cha kwanza na anaendelea kumtumia. Ni mchezaji ambaye ameonyesha anasikia, anatimiza majukumu ya mwalimu, lakini pia ni mchezaji mwenye kipaji, sio kiungo vunja kuni, ni talented Azizi. Kwa hiyo kwa nini asitumiwe? Akipata chance kama vile anakuja kutuletea, kutufufulia vipaji vyetu. Yule nani Diamond John yule mchezaji anajua boli toka yuko Singida, yuko wapi, anajua boli. Kule alikuwa anampa nafasi. Tukija hizi timu kubwa na wao nao wanakuwa na shida ya kujitwini kama wachezaji mbadala, lakini ukijitwini kama mshindani pia utagombania nao namba, unakwenda kucheza. Leo Yanga na wachezaji wanajua mpira, yule mtoto yupo, kuna wale Wazanzibari wawili wote wanajua mpira na tutakuja kuwaona hapa, watacheza kwa kocha huyu watacheza. Tumebabaika na watu kutoka nje yao, lakini mwalimu katuletea Azizi Andabwile kaja kutu surprise. Hakuna Barakonte, hakuna nini. Huyo hapo Mtanzania anacheza, na tukimwamini, tukimsapoti atacheza, tutapata kiungo mwingine wa timu ya taifa bora.